Baba wala mama, yatima ni mimi. Maradhi ya
Hilo.
Sasa mimi nikaona katoto ka huyu kanaenda kanakimbia kanakuja hapa. Basi nikanani huyo kijana na mwenyewe amefika pale, nikamuita kuja kumuita ati wana nyumba hiki inaungua. Nilikuwa nilisikia watoto wako wanavunja vunja tukuni hapa. Basi tukakimbia katoto nikakunjia mgongoni, moto ulikuwa unawaka hapa.
Hapa.
Sasa kijana huyo kuja akashinda tukanani tukaona nyumba imeanguka. Kwa kweli nilivyoona tumehafika tuko watu watatu hapa. Ana kijana nani hii anaishi hapo anaitwa nani Heremani. Na mwenyewe alikuwa ametoka huko juu ana nani hii anakuja hivi. Huyo kijana sasa kaja nakimbia ili kuokoa, na mimi katoto nilikana nini nikashikilia hivi. Basi na kenyewe ni kadogo. Kanalia tu, mama yake alikuwa ameenda kwenye maji. Basi nani hii kijana huyo sisi tukakosa muda wa kuokoa. Nikapiga yewe, baba yake alikuwa amepita naenda kwenye maji.
Hii nyumba iliungua. Baada ya kuungua iliungua usiku muda wa saa 4 ile nyumba ikaungua. Baada ya kuungua ile nyumba, basi ile kupiga ile mwano tukafika hapa usiku, basi tukalala hapa. Asubuhi tukachukua maelezo kituo cha polisi. Baada ya kufika huko, basi bwana akadai kwamba labda aliyechoma nyumba yangu labda ni mke wangu ambaye walikuwa wameachana muda mfupi hapo hapo tu. Basi baadaye wakafuatilia mke wake, lakini baada ya hapo wakaona kwamba mke wake si hakuhusika. Basi wakarudi, ndipo walipofika hapa ndio sisi wana mjengo ndio tukajenga haka kanyumba. Tukamjengea haka kwamba awemo. Sasa jana ilipofika saa 12 jioni, basi baba mji pamoja na katoto kengine waliondoka hapa wakaenda kuchota maji kisimani. Baada ya kwenda kuchota maji kule kisimani, basi wanarudi sasa, akasema kale katoto kwamba tangulia uende nyumbani, mimi sasa hivi sina maji kwenye basikeli, nakuja na sukuma. Sasa baada ya kuja na sukuma, akasikia yowe kule inalia. Sasa wananzengo wa humu wameshaona ule moto unawaka, basi wakapiga yowe. Baada ya kupiga yowe, yule jamaa lile basikeli na maji akaiacha amelitupa kule, ndio akakimbia akaja hapa, basi akakuta nyumba hii iko, yani nafikiri imeshawaka yote. Basi hakuna ujanja ambaye alikuwa tena ufanye, alikuwa haupo. Basi na baada ya kupata taarifa na hapo sikuwepo, nilikuwa na mimi na dharura fulani, nilikuwa sehemu nyingine. Basi wakanipigia simu, ndio nikaja nikafika hapa. Baada ya kufika hapa, basi nikapigia mwenyekiti wa kijiji akanikosa, nikapigia mtendaji ndio akanipa maelekezo kwamba ili jambo lazima kimbia moja kwa moja kituo cha polisi. Ndio jana nikakimbia na kwamba uende na mhusika, ndio nikaenda na huyu mwenye nyumba, tukaenda pale, ndio tulitoka kule hapa, tulifika muda wa saa 4 za usiku.
Ndio mwanamke alikuwa na mtoto, nikamlea akakua. Baadaye akaja tajiri mmoja adai kwamba nenda kamchungie ng'ombe. Kaenda kumchungia zile ng'ombe. Alipoanza alipokaribia kumaliza muda wake wa kuchunga, nikaanza kumwambia mke wangu kwamba mtoto huyu nilikuwa nimemnyanyasa sana, nitakiwa nikae naye hata hii hela nikiipata ninunulie ng'ombe, isije ikaenda kwa yule jamaa akamlie hela yake. Baada ya hapo tulipoanza kukaa mwanamke ikafika sehemu nikakuta amechukua chakula vyote ameenda amesombea kwake. Baada ya hapo ipita kama siku 3 mwanamke akaja. Alipokuja akafikia kwa mwenyekiti akadai mtoto wangu, nimejia mtoto wangu. Akamwambia kwamba mtoto kwa kuwa umekuja wewe haina shida. Mtoto huyu hapa chukua. Yule tajiri mwenye ng'ombe akawa amelipa hela yake 150,000. Yule mama akabeba. Akachukua 5,000 nikampa yule kijana wangu akamwambia hapo tanunua hata tundani. Mama alitoka hapa salama akaenda. Baada ya hapo wafika sentani akafuata mizigo zake kwa tajiri akaondoka. Baada ya hapo.
Hiyo siku akarudi yule mama, akaja akachukua vyombo vyote ndani na mashuka, kila kitu, akawa ameenda, mengine akaenda kuwekesha hapo kwa yule bwana. Baada ya hapo nilipokuta nimeibiwa, nikaenda kuripoti kwa mwenyekiti kitongoji, mimi nimeibiwa ndani kila kitu, wanasema watoto kwamba mama alikuwa amekuja. Baada ya hapo usiku yake ndio ikaanza kuugua, ikawaka hii nyumba. Mimi niwaokoa watoto wote nikawatoa. Jirani akanisaidia tu sufuria. Siku ile ya kwanza nilichukua nikaenda kulala kwa mwenyekiti, na siku ya pili, ya tatu akamaliza kanyumba kangu nikarudi hapa. Baada ya hapo sasa nimekaa hapa. Ndio sana sasa jana tuliamka jana nikafika hapa muda wa saa 4, wafika majira niliporoa kibani muda wa saa 7:30. Nikafika nikalala ndani, nikafika saa 10 nikaanza kupepeta mpunga hapa, nikamaliza nikaingiza ndani. Baada ya hapo fika saa 12 nikaenda kuchota maji. Kwenye maji nikachota, nilipofika hapo kwenye gala hapo nikakutana na yule bwana. Akaniuliza kwamba
Bwana mwenye ng'ombe.
Mwenye ng'ombe akaniuliza kwamba nilisikia mke wako ulimkamata, ulimfikisha kituo cha polisi, uliweza kumfanya nini? Nadhani mimi tunaweza tukapingana mimi na wewe kwamba yule mtoto nitamrudisha tu aje ajichungie ng'ombe zangu. Yule bwana akawa ameondoka, mimi nikaenda nikawaacha, walikuwa wawili wanakuja kuja hivi. Ina maana mimi sina ufitina mtu mwingine, ni huyo chanzo ni hicho hicho tu.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.